Tuanze kuzicheki zile category ambazo tuko nazo kupitia the infotainment za wasanii ambao wanaenda kuwania tuzo za comedy 2025 au vipi?
Yeah.
Of course category ni za kutosha na tutapita na baadhi ya category. Of course hapa niko na best comedy special of the year, kuna best male digital comedian of the year, kuna best female digital comedian pia of the year. Kwa hiyo category ni za kutosha, lakini mimi nikasema sio mbaya kama tukipita na baadhi ya category au vipi, na mshikaji ambaye pia anatuangalia akajaribu kuzicheki hizi category alafu kila kitu kiweze kwenda sawa. Bana, category ya kwanza ni best comedian duo of the year. Nikizungumzia best comedian duo of the year, maana yake ni wale comedian ambao wanafanya wawili wawili. Unashauri kuona zile content za comedians ambazo wanasogeza Instagram, labda TX Dula yuko na mtu fulani, si ndio?
Yeah.
Labda mtu mzima Ndaro yuko na Steve Mweusi, ushansoma Shafisi yuko na nani. Sasa kuna baadhi ya washikaji ambao wameingia kwenye hii category, na wa kwanza kabisa ni TX Dula au vipi? Yuko na mtu mzima Madirisha. Ushamsoma Madirisha. Kuna zile na Madirisha, kuna zile jokes zao, zile jokes zao ambazo huwa wanazicheza cheza.
TX Dula na Madirisha. Wakali wa hizi mambo,
TX Dula anakuwa amezingua, amevusha na nini, alafu Madirisha anakuja anakamilisha kila kitu. Kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Kwa hiyo hawa washikaji pia wameingia kwenye hii category au vipi? Lakini pia watu wengine ambao wameingia ni mtu mzima Ndaro pamoja na Steve Mweusi au vipi? Wameingia kwenye hii category pia, na huwa wanafanya jokes ambazo watu wanazienjoy, of course wanazifurahia.
Hawa wana wanafanya vitu vingi, yani chemistry yao pia ni watu ambao kama wana relate. Umeona bwana, hawa washikaji wana vile viclip vyao ambavyo ukiviangalia mwenyewe unakuwa una enjoy.
Yeah, for sure. Una enjoy.
Umeona bwana, yani kama ni ujinga ujinga fulani hivi, yani huyu mweusi Steve na mwanae Ndaro.
Na mwanae Ndaro.
Kuna mambo wanakuwa wanafanya fanya kimiyeyusho. Kwa hiyo inakuwa ni noma sana. Lakini pia mimi naona mshikaji wengine hapa ambao wameshiriki katika hiki kinyang'anyiro, namuona Bambo na mshikaji wake Mtanga.
Bambo Na Mtanga. Hawa comedian wa kitambo kinoma.
Kitambo kinoma, ni kitu ambacho kimenivutia sana katika hii category.
Kitambo sana. Toka wanafanya the comedy ile ambayo walikuwa wanafanya na kina Kiwewe kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya kwenye TV, Kiwewe, Bambo na washikaji wengine kibao walikuwa wanafanya poa. Mpaka this time tunaona Bambo bado anaendelea kuichafua na ile misemo yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo of course ni kitu kizuri kama wamekuwa nominated hapa pia, big time ni kitu kizuri sana.
Kwa hiyo michongo ya washikaji wetu ambao ni tunaita Gen Z, tunaita Gen Z hawa kina Yeah, sasa hawa kina Shafia mimi nawaweka katika Gen Z kwa sababu wao yani kipaji chao kimekuja katika season ambayo sisi tu
Gen Z, watoto wa 2000. Nanga na Shafii.
Hivi hawa wana, ngoja kwanza. Hawa wana tuzungumzie Bambo na mwenzake Mtanga. Kwa huu mchongo ambao tunamwona hapa kuna Nanga, kuna Shafii, kuna Steve Mosi, kuna Ndaro.
Bambo na Mtanga. Kuna Ndaro, kuna TX Dula Madirisha.
Hiki kinyang'anyiro kama wakongwe hawa, wewe unaionaje hii mwanangu? Wanatoboa washikaji.
Bana, kwa hapa kwa wakongwe, mimi kwa hapa kwa haraka haraka. Nikiambiwa washikaji ambao naweza nikawa bless au vipi?
Kiroho safi yani.
Hii hapa nikasema kwamba washikaji wachukue. Bana, mimi nazienjoy sana content za TX Dula pamoja na mtu mzima Madirisha.
Mimi zako sinazijua, yani vitu vyako navielewa,
Kuna game fulani hivi za kwenye mahusiano wanazitengeneza. Of course ziko very fun. Yaani kuna namna fulani ambavyo kama zinakuwa zimekaa kinyama.
Hem, tuizungumzie katika uhalisia mwanangu. Umeona bwana, huyu Ndaro, huyu Madirisha na mshikaji wake Dula.
TX Dula na Madirisha.
Madirisha ni mshikaji ambaye anamuokoa sana, katika vipengele vyake.
Anamuokoa sana Dula, yani, for sure.
Wewe ndo wana ambao unawakubali, washikaji ambao unawa Shout out sana kwao.
Of course, big time. Yani ndo washikaji ambao unatakiwa tuendelee kuishi nao.
Nini ambacho Nini ambacho kimekuvutia kwao?
Shout out kwa Madirisha. Of course, yani mimi kitu ambacho kimenivutia kwa TX pamoja na Madirisha, sio zile game the way anavyomuokoa kila siku. Lakini kuna zile technique ambazo zinatumika. Kuna plug moja walitengeneza, Madirisha akaenda kama mganga fulani ambaye anasema oye huku kuna jini huku ndani. Sasa jini ndo TX Dula mwenyewe ambaye alikuwa chini ya uvungu.
Dula hapo kashasababisha yake hapo.
Ashafanya yake, ashakamatwa na mtu mzima, sio alikuwa mwanajeshi yule, amemkamata yuko na wife na nini.
Noma sana.
Kwa the end of the day mtu mzima Madirisha akafanya kama anaagua hivi, watu wanasemaga kuagua au kutoa mapepo au majini. Ashangaa mtu mzima Dula anatoka kama msukule yani.
Mwamba kajipinda hivi nini, walete.
Msukule fulani. Basi yule jamaa naye alivyomieyusho akaona kweli hili itakuwa ulikuwa msukule huu. Kwa hiyo mshikaji akatulia, Dula akasepa zake, wameenda kukutana mbele na Madirisha. Mambo yakawa yasiwe mengi. Bana, hiyo ni moja ya category ambayo ipo hapo.
Big time kwao.
Lakini category nyingine unaweza ukatusanua category ambayo ipo hapo pia.
Category nyingine ambazo zinaendelea bwana hapa, kuna Best Comedy TV. Umeona Best Comedy TV show of the year.
TV show of the year.
Bwana hapa Wale washikaji ambao content zao zinaruka moja kwa moja katika ma TV.
Maana yake zile show za comedy. Kwenye TV. Yeah, for sure.
Yeah. Hapa bwana kuna washikaji zetu wa Futuhi.
Futuhi, Brother K.
Umeona bwana. Yeah, unashika
Namuona Brother K hapa na Sharabaro wa Kihaya.
Wanetu wa Star Time watakuwa wanatuelewa sana.
Yeah, for sure.
Umeona bwana, lakini pia tuna huyu Kitimtim.
Kitimtim.
Kitimtim wanetu hapa namuona.
Mtaalamu hapa Yeah.
Huu ni Agnes Kilauka wanamuita hivyo.
Na mshikaji wake mwingine hapa.
Pili Kitimtim. Na jamaa mwingine huyu ambaye ni comedian pia.
Kitimtim.
Huwa wanafanya vizuri of course, lakini sijajua kama wewe una enjoy Kitimtimu au mshikaji ambaye anacheki ana enjoy Kitimtimu, yeye atatusanua, lakini pia ataangalia namna gani ambavyo anapiga kura pia kwenye comedy.
Yeah. Atatupanga yeye, yeah. Sahihi sana.
Yeah.
Lakini tukiachana na washikaji zetu bwana, kuna Watoto Bomba, yeah. Namzungumzia Original Comedy, washikaji zetu wale back in the days huko kipindi hicho.
Original comedy. Big time. Kitambo sana.
Umeona bwana.
Unakutana na Masanja, unakutana na Makuanga, unakutana na mtu mzima Mpoki, unakutana na Joti.
Mpoki, Joti ndani.
Sema Joti this time kama amekimbia, hayuko nao tena, lakini this time kuna watu kama kina Masanja, kina Makuanga bado wako humu ndani.
Yeah.
Lakini pia mzee wa Shemeji.
Bwana, mimi Original Comedy bwana, mimi nina historia nayo kidogo hivi.
Kitambo sana.
Na kahistoria ambacho nikikumbukaga nasema da, kweli bwana nilikuwa nateseka. Sababu gani? Unajua kipindi hicho bwana ndo time ambayo sisi tulikuwa tunakuwa kuwa nini, alafu ndo show ambayo ilikuwa linafanya poa sana katika masuala mazima ya TV.
Yeah. Tunafanya poa kinoma. Yeah.
Umenipata eh? Sasa unajua mchongo ulikuwa ni nini? Huu mchongo ulikuwa unaonyeshwa saa 1 kamili mpaka saa 2.
Mpaka saa 2.
Unaona bwana? Na hiyo time ilikuwa ndo time ambayo mimi nilikuwa nafundisha tuition ya jioni.
Tusheni ya jioni.
Umeona bwana? Kwa hiyo ikifika ile Alhamis, ikifika ile saa 1 kasoro, lazima niwe naumwa mwanangu.
Ili uangalize comedy.
Niangalie zile comedy mwanangu. Kwa hiyo da.
Kwa hiyo leo siendi tusheni mwanangu, na naumwa najisikia vibaya.
Kuna kipindi nyumbani wakawa wanazingua zingua, bakola bakola zikawa nyingi, oh mwanga sio nini. Kwa hiyo kwamba nikionaga original comedy bwana.
Asa achana na wewe, kuna wale ambao kina sisi unakuta kipindi hicho the comedy inaanza tulikuwa hatujanunua hata TV. Kwa hiyo unasikilizia tu ikiwa saa 1 kasoro robo, kasoro dakika 3 ukisikia Watoto Cobra Squad, unakimbia kwa jirani ili ukaangalie the comedy kuhakikisha kwamba unaendelea kuenjoy ile ladha ya the comedy.
Yeah, mbio nyingi. Yeah.
Lakini pia kuna Bamba Live nimeiona pia, mshikaji wetu The Guys pia ambayo anaifanya mtu mzima Joe Master au vipi, na Bamba Live pia.
The Guys pia iko ndani. Joe Master. Yeah,
Kwa hiyo hizi ni show ambazo zimeingia pia kwenye category ya Best TV Show of the Year ambazo zinakuwa zinafanya poa.
Kubwa sana.
Lakini category nyingine ni Best Male Stand Up Comedy of the Year. Hii inaangaliwa sana na watu wengi.
Yeah.
Ni mtu gani ambaye atachukua tuzo ya stand up comedy bora zaidi kwa mwaka 2024 25? Washikaji ambao wameingia mpaka this time around kwenye hii category ya Best Male Stand Up Comedy of the Year ni mtu mzima Leonardo au vipi? Leonardo yumo humo ndani, lakini pia Kipotoshi, si ndio eh?
Yeah.
Kipotoshi naye ameingia humo ndani, lakini pia Dogo Pepe yumo ndani pia, MC Eliudi Samuel from Mbeya kwa kina Mwaisa pia amedondoka humo ndani, na Deogratias pia huyo alikuwa anafanya comedy lakini yuko chini ya watu baki pia.
Yeah.
Mtu mzima Deogratias, watu kama kina Eliudi.
Tukizungumzia watu baki, hatukosi kumzungumzia mtaalam Deo.
Mtaalam Deogratias. Of course ni mtu ambaye anafanya vizuri. Sasa hii category ya Best Male Stand Up Comedy of the Year yani category ambayo watu wengi sana wataiangalia, nani ambaye ataweza kukichafua kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Atachukua huu mchongo.
Si tusianze kusema nani atachukua, ila tunawasogezea washikaji zetu wajue kwamba tuzo ziko tayari tarehe 14 wakaweze kufanya ile follow up kwamba nani ambaye anaenda kuwa mtu ambaye amechukua hizo tuzo, si ndio?
Sahihi.
The last one,
The last one naiona hapa mwanangu, kuna best female stand up comedian of the year.
yeah, of the year for sure.
Umeona bwana.
Yeah, wanawake hao.
Wapo ladies nao bwana hawajaachwa kinyonge. Umenipata bwana?
Yeah, for sure. Yeah.
Katika hiki kinyang'anyiro bwana, namuona mtumbadi wa kwanza hapa hivi anaitwa Mambise.
Mambise.
Mambise ndo mwanamama wa kwanza ambaye amekuwa nominees katika hii category, lakini pia namuona Neila Manga yuko ndani pia, lakini Asma bila kumsahau bwana ya Jabida yuko ndani pia mwanangu.
Yeah, for sure. Neila Manga. Asma Jamida. Hawa wote wanatokea Cheka tu.
Kubwa zaidi sasa tupo na mama yetu pia, bi mkubwa huyu Mama Mawigi, naye yupo ndani mzee.
Mama Mawigi in the building. Sasa ndugu zetu, hii tuzo ikichukuliwa na Mama Mawigi, kwa sababu tunajua Mama Mawigi anatokea Kagera.
Mambo yatakuwa ni mengi sasa.
Ndugu zetu wa kule Kagera ambavyo huwa wanajua wanavyojua kuvimba kwamba ile comedy si ndo tumeibeba, si ndo tumeichukua.
Mambo yatakuwa ni mengi. Yeah.
Lakini of course Mama Mawigi anafanya vizuri, ni mwanamama ambaye umri wake umeenda, lakini ukiangalia hata content zake the way ambavyo anazisogeza akiwa kwenye stand up comedy, anatengeneza series nzuri sana ya vile vitu ambavyo huwa anavifanya kwenye stage. Kwa hiyo sio mbaya, tuendelee kusubiri tuangalie nini.